Bado ni mfululizo wa taarifa za tukio ambalo limetokea siku ya leo katika jengo la Dem Plaza pale maeneo ya Makumbusho, na hii ni baada ya kijana Joel Misesemo kujirusha kutoka ghorofa ya 7 na alikuwa akielekea ghorofa ya 15 ambako kuna msikiti. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi, na muda huu nataka nikusogezee hapa nilipo, nipo maeneo ya nyumbani kwake ambapo ndipo alikuwa akiishi na mkewe. Na kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi inasema, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linachunguza tukio la kifo cha mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Joel Misesemo mwenye umri kati ya miaka 35 mpaka 40, mkazi wa Mwananyamala, ambaye alijirusha kutoka gorofani kwenye jengo la Dem Plaza lililopo Makumbusho Kinondoni, hali iliyopelekea kufariki dunia. Uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa marehemu alionekana katika jengo hilo tarehe 23 Mei mwaka 2023 majira ya saa 11 na dakika 40 alfajiri. Alimwambia mlinzi wa zamu kuwa anaenda kufanya ibada kwenye msikiti uliopo ghorofa ya 15 ndani ya jengo hilo. Hata hivyo, muda mfupi baadaye alijirusha kutoka juu ghorofani na kuanguka chini. Aidha, mifumo ya kamera ya jengo hilo inamuonesha mtu huyo akijirusha kwa makusudi kutoka ghorofa ya 7 kupitia dirishani. Mwili wake umepelekwa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala kwa uchunguzi zaidi. Jeshi la polisi limepata gari la marehemu aina ya Suzuki rangi ya silver lenye namba za usajili T142 DRM lililokuwa limeegeshwa kwenye maegesho ya magari katika eneo hilo na limehifadhiwa kituo cha polisi Oysterbay. Uchunguzi wa kina unaendelea juu ya tukio hilo. Taarifa hii imetolewa na kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Muliro J Muliro. Hii ni Ayo TV na mimi ni Pasco Absalom Mwakyoma.